Ni siku mpya iliyotulia bila shaka, ukiwa ni wasaa mwafaka wa kufahamishana na kupitia taarifa mbalimbali za Simba Sports Club. Tayari wekundu wa Msimbazi wamekwisha jihakikishia kusonga mbele ligi ya mabingwa Afrika. Hapo mashabiki wamenyunyuza ya moyoni. Simba wavuka bahari mpaka Zanzibar kuendelea kujiimarisha kwa michezo miwili ya kirafiki. Nao Simba Queens warejea kambini kujipanga ligi ya mabingwa. Hali kadhalika nao Simba B waendelea na mazoezi kama kawaida. Karibu. Hii ni Simba TV. Kwa kishindo wekundu wa Msimbazi wamejihakikishia kusonga mbele katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba wanasonga mbele baada ya kuwafunga Nyasa Big Bullets wa Malawi ugenini na nyumbani katika raundi ya awali. Waliondoka na ushindi wa mabao 2-0 pale Malawi, kisha wakashinda 2-0 tena katika mchezo wa pili uliochezwa Benjamin Mkapa hapa Tanzania. Ni Moses Phiri aliweka kambani magoli yote akimaliza vema pasi ya mwisho kutoka kwa Chama na Okra.
Anamwekea katika nafasi Moses Phiri. Moses! Jenerali ameua. Saluti kama kawaida. Hapa Tanzania Moses ni Musa, na fimbo ya Musa inawatawanya hapa Nyasa Big Bullets. Aliyepika ni Mzambia maestro attacking midfielder Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mzee wa maajabu, maajabu makubwa, anamwekea Mzambia mwenzake Moses Phiri. Aliwaua Lilongwe bao la acrobatic kick. Hapa anachambua kama mtama ama maharage ndani ya sahani pale. Goalkeeper Clever Bukungula na shangaa. Sadio Kanouté alipiga pasi nzuri sana, imemkuta mzee wa Locomotive Feint, akampa Phiri kwamba nikupe nini brother, we ni damu yangu. Jenerali Moses Phiri kwa fimbo yake ya mguu wa kulia, cheza mpira mrefu sasa kule. Okra Magic ni hatari kweli kweli. Moses Phiri amweka Okra Magic, Augustine Moses Phiri, Moses, Moses, Moses Phiri, General Afanalak kudadadek. Hii ni kuwa sasa ni bolingo kwake. Yako magoli mengi yanafungwa katika CAF Champions League, wako mastraika wengi wanafunga katika Champions League, lakini huyu ni Moses Phiri, bonge la striker. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwake. Manjalo kila Simba anapiga saruti kama ilivyo kwa Jenerali Moses Phiri. Hakuzungumzwa sana, hakuimbwa sana, ni kama alikuwa wa kawaida tu, lakini ni balaa kubwa mjini hapa. Okra Magic ana balaa huyo, anajua huyo, ana balaa huyo Okra Magic. Simba wa vita Okra Magic akamwekea Moses Phiri tani yake na shuti alilopiga ni klasi kubwa kabisa hii.
Mashabiki wa Simba hawajaficha hisia zao kwa kujipambanua namna ambavyo wamepokea baada ya Simba kujihakikishia kusonga mbele ligi ya mabingwa Afrika.
Tunaenda fainali. Wao kazi yao, nataka niseme hapa Padue, kazi yao mechi tunacheza na Simba wanainunua. Mechi tuliocheza naye juzi waliambiwa mkishinda sisi tunakupeni milioni 40. Matokeo yale wamepigwa mbili. Wamepigwa mbili, wamepata aibu. Timu tunacheza na Simba wao wanaipokea, kula juu yao, kulala juu yao, sisi tunakanyaga. Dawa ni moto. Moto umewaka. Moto umewaka, moto umewaka, hatujazima moto umewaka, hauzimiki.
Ondoa furaha, weka furaha. Sasa mimi nanogeshea pale. Toka Miquissone bandika Phiri. Matokeo mnayaona. Hakuna maswali. Tuna imani na Phiri. Hii ni safari sasa ya kwenda fainali klabu bingwa, sio robo fainali tena.
Nini kinakupa hayo matumaini ya kusema mnakwenda fainali?
Ni kikosi bora ambacho kina uwezo wa kupiga ndani nje.
Umeona mwenyewe mtangazaji kwamba sisi hatujacheza mechi zote uwanja wa Mkapa kama wenzetu. Kwa hiyo sisi tuna uwezo hata kwenye viwanja vya nje, na kudhibitisha hilo tumepiga mbili nje, tumepiga mbili ndani.
Pamoja na hilo, hawakuacha kumzungumzia Moses Phiri akiwa sehemu ya ushindi mzuri walioupata dhidi ya Nyasa Big Bullets. Alifunga goli moja katika mchezo wa kwanza na mawili Dar es Salaam katika mchezo wa pili.
Phiri ni mtu hatari yule bwana, achana na yule, hatari. Hatari. Yaani jinsi Chama anavyopika alafu akimtupia Phiri, bwana we. Nenda wavuni.
Mchezo ulio mbele ya Simba ligi ya mabingwa raundi ya kwanza kwa sasa ni dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola. Mfadhili wa zamani wa wanalunyasi Azim Dewji ametoa mtazamo wake juu ya Simba kuwakabili De Agosto.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kushinda, lakini sio kushinda tu, kushinda na kiwango cha mpira kimeonekana kwamba siku moja baada ya nyingine wachezaji wanaanza kuelewana na kucheza mpira unaotakikiwa. Kwa hiyo na jana vile vile tumeona wachezaji huyu Phiri pamoja na mwenzake Okra ndio walikuwa ni wachezaji ambao wameonyesha makali yao, na mzungu naye alikuja kwa ingawa kwa dakika chache, lakini kaonesha vitu vyake. Huyu mzungu kucheza kwenye ligi ya bara itakuwa ngumu kwake, maana hapa wanakamiana, lakini atatusaidia sana kwenye mechi za kimataifa, maana kule kunakuwa hakuna kukamiana. Kwa hiyo tunategemea kwamba ataonesha vitu vyake. Kwa hiyo nasema kwa Simba ilivyo sasa hivi na Mungu akileta baraka zake, basi ije timu yoyote kwenye raundi hii Simba tuko tayari kwa kuweza kupambana nao, na Mungu akijalia tutatoka na ushindi. Mimi nataka niwaambie wapenzi wa Simba, huwa wanaangalia kwenye mitandao wanakuwa wanachafuka haraka sana kwa kuanza kukosa amani na imani vile vile kwenye hizi timu yetu hasa. Lakini nasema wachezaji wengi ni wapya, mpaka waanze kuzoeana inachukua muda. Sasa mmeona jana wachezaji ambao tulikuwa hatuwasikii sana, jana wamefanya vitu vizuri zaidi. Lakini mpira unaweza ukakosa siku hiyo kama jana maskini alijaribu Maxon kucheza lakini mpira ulimkataa. Lakini sio kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kuna siku mpira huwa inakataa. Kwa hiyo unahisi kwamba wapenzi wa Simba wawe watulivu. Inshallah mwaka huu wataendelea kufurahi zaidi. Najua kwamba vile vile mashabiki hawakujaza uwanja, hiyo sio tatizo kwa ajili bado ni mapema. Tukifika raundi kwenye makundi mtaona kwamba uwanja unajaa. Nasema Mgunda ni kocha mzuri, na naomba viongozi wa Simba wasihangaike kutafuta kocha kutoka nje, wamkabidhi tu. Tumeshakuwa na makocha muda mrefu wa nje, lakini kila mwaka wanaondoka. Kwa hiyo tumbakie na Mgunda hapa na atatuonesha, atatufurahisha. Ukisha kuwa na imani na mwalimu wako, basi atatuletea mambo mazuri. Ulivyosema ni kweli kwamba hizi mechi zote mbili zilikuwa ni ngumu, na mechi ya Prison ilikuwa ngumu zaidi, lakini alipofanya mabadiliko ukaona ikazaa matunda. Kwa hiyo anajua anachokifanya ni nini. Kwa hiyo na sisi tuwe wazalendo, na unapokuwa mzalendo lazima usaidie mzalendo mwenzetu aweze akaonesha vitu vyake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuendelee kuwa na kocha huyo ambayo anaweza akatufanyia mambo makubwa zaidi.
Vivyo hivyo, shabiki mdau mkubwa wa Simba naye amegusia mchezo wa Simba dhidi ya De Agosto.
Tumeona kwenye hatua za awali tumeshinda na Bullet ambao ni mabingwa wa Malawi, tumeshinda kwao, Na tumekuja kucheza kwetu hapa nao tumeshinda mbili, na huku nyumbani tumeshinda mbili. Kwa hiyo unaona Simba kwenye tunapozungumzia mashindano ya kimataifa inafanya vizuri, na sisi kama mashabiki hatuna wasiwasi kwa sababu tayari tushakuwa na uzoefu wa kutosha na mashindano hayo. Kwa hiyo hatuoni kama ni changamoto kubwa kuelekea kwenye mchezo ambao tunacheza na Diagos, nafikiri mwanzoni mwa Oktoba kama sikosei tarehe 7 Oktoba. Na imani sisi kama mashabiki tuendelee kuiombea timu yetu, kuunga mkono. Na jambo kubwa zaidi ambalo linatufurahisha, tunaona makocha wazawa Juma Mgunda na Matola wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ya kuangalia makocha wetu wazawa katika michuano mikubwa kama hiyo, na wameprove kwenye mechi za awali. Kwa hiyo kama Watanzania sisi tunawaunga mkono. Na kuelekea kwenye mechi hizo zinazokuja, nafikiri tuna mechi mbili za kirafiki kwa mujibu wa kocha wetu Matola au technical bench au uongozi. Tuna mechi dhidi ya Kipanga ambayo tumeona inashiriki kombe la shirikisho na walishinda juzi kwa penalti. Kwa hiyo ni mazoezi mazuri au maandalizi mazuri kuelekea kwenye michuano hiyo inayofuata, na tuna imani timu yetu itafanya vizuri kwenye hatua inayofuata.
Wakati huu Simba wako visiwani Zanzibar katika mwendelezo wa kujiimarisha zaidi kwa mbio za msimu huu. Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano kupitia Simba TV, anaweka wazi kwa nini imekuwa Zanzibar kwa ajili ya mechi za kirafiki na si kwingineko.
Katika kalenda hii ya FIFA, timu yetu ya Simba imepata mwaliko kutoka chama cha soka cha Zanzibar ZFA ya kwenda kucheza mechi mbili za kirafiki, ambapo tutacheza mechi dhidi ya Kipanga FC ambao ni wawakilishi wa Zanzibar katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, na mchezo huo itakuwa ni tarehe 25 saa 1:15 usiku katika uwanja wa Amani. Mchezo mwingine itakuwa ni tarehe 27 dhidi ya Malindi Sports Club, na muda utakuwa ni huo huo saa 1:15 usiku katika uwanja wa Amani. Kwa sisi kama Simba, mwaliko kama huu tumeufurahia kwa sababu unatoa mwanya na fursa kwa mwalimu wetu Juma Mgunda kuendelea kukisoma zaidi kikosi chake, kwa sababu tumemkabidhi timu Mgunda, lakini hakupata muda mrefu, hakupata muda mzuri wa kukaa na wachezaji, kuwajua uwezo wao, tabia zao. Lakini kupitia mechi hizi mbili za kirafiki na kambi hii ya Zanzibar ya siku 6, tunaamini ya dhati ya kwamba mwalimu Juma Mgunda atapata fursa na atapata muda mzuri zaidi ya kuendelea kuwaona vijana wake, kwa sababu kwenye mechi za kirafiki ambazo hazina pressure ndo muda sahihi wa mwalimu kuangalia zaidi vijana wake. Kwa hiyo sisi kama Simba tumepokea kwa mikono miwili mwaliko huu wa ZFA, na kikosi kitaondoka hapa kesho saa 10 kuelekea visiwani Zanzibar, na tutarejea tarehe 28 kuja kuendelea na ratiba nyingine ya ligi kuu ya NBC pamoja na kuanza maandalizi rasmi kuelekea mechi yetu dhidi ya Primeiro de Agosto ya Angola.
Lakini pia anazungumzia maendeleo ya ujenzi na maboresho ya uwanja mpaka sasa.
Zoezi la ujenzi wa ukuta katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena hapa Bunju limezidi kushika kasi, na kama ambavyo unashuhudia ni zoezi la kuchimba msingi kwa ajili ya kuzungusha ukuta.
Hapa tunaendelea kuchimba msingi kwa sababu kwa ajili ya ukuta. Tukishachimba msingi tunapiga levels zetu kwa ajili ya kuna kitu inaitwa blinding. Blinding ni zege ambayo ina mchanga na kokoto kidogo ambayo itakuwa na unene wa inchi 2. Tukishamaliza hapo tunafunga formwork. Tukishafunga formwork tunatumbukiza nondo zilizosukwa. Tukishatumbukiza nondo zile tutaweka formwork upande wa pili, then tuna mwaga zege. Baada ya zege ndio tutaweka yale maboya yetu kwa ajili ya kutengeneza ukuta.
Lakini vile vile shughuli mbalimbali zikiwa zikiendelea, shughuli kama ukusanyaji wa material kwa ajili ya ujenzi wa ukuta huo inaendelea na kwa asilimia kubwa imekamilika. Kama ambavyo unashuhudia hapa, imewekwa site kwa ajili ya kukusanya material yote ambayo yatahusika katika ujenzi mzima wa uwanja huu. Na kwa mujibu wa wataalamu, ujenzi wa kuzungusha ukuta katika eneo letu lote hili litagharimu si chini ya miezi 2.5 mpaka miezi 3.
Hii maana yake ni kwamba hadi kukamilika kwa miezi hiyo mitatu, eneo zima la uwanja wa Mo Simba Arena hapa Bunju litakuwa limekamilika, litakuwa ndani ya uzio, ndani ya ukuta wa kisasa kabisa. Hii maana yake ni kwamba tunakwenda sasa kupiga hatua ya kuendeleza eneo letu la hapa Bunju.
Kikosi kazi cha malkia wa jamii ya soka Msimbazi Simba Queens kimerejea kambini kuendelea na maandalizi ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake. Wanasema wako tayari.
Kwa sisi Simba Queens tumejiandaa vizuri mpaka hapa tulipofikia. Mpaka sasa tunaendelea na mazoezi mazuri pia, na kila mmoja ana morali ya kwenda kwenye michuano hiyo ya huko Morocco, na nina imani tutafanya vizuri.
Mashindano inakuja, tumejipanga vizuri, morali iko poa kwa camp, wachezaji wako psyched enough kuenda na kuperform poa.
Naamini morali tuliokuwepo nayo na tulioanza nayo kwenye maandalizi haya, kuna kitu tutaenda kufanya na tutaenda kuishangaza nchi.
Sisi kama sisi tunawaahidi tutafanya vizuri, hatutowaangusha, wazidi kutuombea, wazidi kutusapoti. Inshallah na imani tutafanya vizuri, tutawakilisha vyema.
Kwa upande wake, kocha Sebastian Nkoma ameelezea maandalizi eneo la ufundi kuelekea Ligi ya Mabingwa kisha kufafanua faida ya yeye kuiongoza Simba Queens kwenye michuano hiyo.
Kiufupi ni kwamba camp tumeanza wiki hii na tutafanya camp hapa kwa siku kama 5 6. Tutatafuta friend match za kucheza na timu za girls hapa. Alafu wakati huo ofisi inaandaa mipango mingine ya camp ambayo itafanyika kati ya Dubai au Qatar. Alafu tukitoka hapo ndo tutakwenda moja kwa moja kwenye mashindano Morocco. Cha kwanza ni ufahari kwa wachezaji wenyewe, tuanze na hivyo. Inakuja ufahari kwa kocha kama yeye ambaye amebeba uzito huo, alafu ile ni ufahari kwa Simba ambayo ndio yenye mpango huo. Alafu baada hapo ndo inakuja fahari ya nchi. Sasa fahari ya nchi inakuja kwa sababu ya nini? Upana wa jambo hili unakuja kwa sababu sasa hivi tunawakilisha nchi. Na kwenye zoni hii unapozungumzia zoni ya CECAFA, alafu inatoka timu moja tena yako, ufahari unakuwa mkubwa zaidi. Cha kwanza tutakuwa tumeongeza CV ya watoto wenyewe kwa maisha yao, career yao, na vile vile kwa mwalimu nitakuwa nimeongeza CV yangu kwa sababu kwenye zoni hii mimi nishakufundisha national team ya wanawake nikachukua ubingwa, nishakuwa kwenye timu za vijana kwenye zoni hii wananifahamu. Sasa zoni hiyo imeongezeka ni zoni ya magharibi ambayo nilikuwa sijai kufika, tunafika sasa hivi na timu hii ya Simba kwenye level ya club. Lakini kwenye level ya national team nishafikisha 8 bora. Na leo tena ni kwenye club nimefikisha 8 bora. Kwa hiyo kwangu ni fahari kubwa kwamba nafika mahali kwamba kuna vitu vinawezekana ndani ya mkifanya mikakati ikaenda vizuri zaidi. Michuano hii ni mikubwa tena migumu kwa sababu nimejaribu kufuatilia timu moja moja, especially ambayo kwenye kundi letu nimeona wale jamaa wa FAR Rabat wa Morocco wale, nimeona unaangalia hata lifestyle yao unaona kabisa jamaa ni professional kweli kweli. Kwa hiyo na of course Simba nayo ni professional kweli kweli, lakini sasa inafika mahali kwa sababu sisi ni mara ya kwanza tunaingia kwenye mashindano kama yale. Kuna vitu vya kuiga, kuna vitu vya kuviheshimu. Kwa hiyo tutakwenda kwa heshima kubwa kwa tukiwa tunawakilisha nchi, lakini vile vile tutaheshimu kwamba tukutana na michezo migumu, mashindano makubwa, lakini vile vile tutengeneze heshima ya Simba na Tanzania kwa ujumla. Tukiwa tumetanguliza heshima sana kwenye michuano hiyo, na wao wenyewe wanajijua kwamba tunakwenda kwenye hatua ya namna gani. Nilikuwa nikiwaambia kila siku kunapokucha kwamba mnapokuwa mabingwa wa nchi, kumbukeni mnakuwa mabingwa wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo muda wote kazi zinakuwa zinaongezeka, majukumu yanazidi kuwa makubwa. Sasa hivi wanalielewa hilo, na ndio maana ukuta tulivyowatarajia siku ya camp ni wote at a time wameingia. Kwa hiyo wameanza kujua umuhimu wao na wameanza kujua umuhimu wa ili zoezi tuenda kulifanya huko mbele yao.
Simba Queens wanakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake yanayotarajiwa kuanza mwezi Septemba nchini Morocco.
Kwanza niwapongeze kwa sababu ni timu ya wanawake na but tunaweza kusema ni bahati mbaya sisi kwa mashabiki tumekuwa, siseme mimi mwenyewe nakiangalia, hatuipi support ya kutosha, japo inafanya vizuri, imeshachukua ubingwa mara nyingi na tumeona walichokifanya. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia mashabiki, tukiangalia timu kubwa ya wanaume, lakini tuangalie na timu ya wanawake wanafanya vizuri, na tuendelee kuwa support kama ambavyo viongozi wetu wamesema, na tunaendelea wapatikane wadau na makampuni, na tuendelee kuhangaika nao ili waweze kupata makampuni na udhamini ili waweze kuendelea kufanya vizuri. Lakini mimi niwapongeze sana dada zetu wale wanafanya kazi vizuri na wanawakilisha Simba, lakini ukizungumzia kimataifa manake inapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tuwashajiishe wafanye vizuri, tuwape motisha ya kutosha ili waendelee kufanya vizuri. Tusione tu kwa sababu wameshafanya vizuri ndo tunajitokeza. Tujitokeze hata kwenye kipindi ambacho kwenye ligi, mashabiki na wapenzi wa Simba wajitokeze kuangalia mechi zao. Wanapokuja kwenye mechi za kimataifa vile tu kwa dua na kwa nguvu na uwezo, kwa hali na mali tuweze kuwasaidia.
Sababu tayari wamejitokeza na wanafanya vizuri kwenye ukanda wetu.
Tukielekea ukingoni kuikamilisha Simba TV siku ya leo, tuitazame timu ya vijana Simba B. Simba B wameendelea na programu ya mazoezi katika kuhakikisha wanakuwa bora katika msimu ujao wa mashindano. Kutana na Musa Mgosi, kocha wa vijana hao, akielezea programu inavyokwenda mpaka sasa.
Tunashukuru Mungu kwa maana maandalizi yote yamekwenda sawasawa, kwa maana timu ya Simba B au vijana wa Simba tumeanza mazoezi rasmi, kwa maana tuna wiki kama ya 4 sasa hivi, kwa maana ni mwezi mzima. Tuko katika kipindi ambacho cha pre-season cha kutengeneza utimamu wa nguvu, akili, kila kitu, kwa maana kila kitu kinachohitajika kwa mchezaji katika maandalizi yetu sisi tumeyafanya vizuri. Kwa maana hiyo leo Ijumaa tumemaliza mazoezi katika section nyingine na tunakwenda katika programu nyingine, lakini katika programu ambayo tulikuwa nayo Mwanza, naamini wachezaji wamefanya vizuri na mmekuja leo, mmekuta tunamalizia friend mechi na timu moja kutoka Kitunda huko. Tumeweza kucheza. Lengo ya mechi ya leo ni kuangalia kwamba wachezaji tulipotoka katika mazoezi tuliyofanya wamepata kitu gani na kitu gani ambacho tunataka tuongeze, ni kitu gani ambacho tunataka tupunguze. Kwa maana hiyo sasa tunatoa mapumziko, leo ni Ijumaa, tunapumzika Jumamosi na Jumapili na Jumatatu. Jumanne tunakuja kuenda kwa kitu kingine katika sekta nyingine kuweza kuendelea kuwatengeneza. Lengo la mazumuni katika msimu huu ni kufanya vizuri katika mashindano ya vijana, lakini vile vile sio kwa mashindano tu, kwa maana Simba wanapocheza ligi kuu ya Tanzania basi timu B inakuwa inatangulia kucheza mechi ya awali. Kwa maandalizi yetu pia yanapatana na siku hizo ambazo Simba anza mechi. Kwa kipindi hichi ambacho mechi hakuna na simama, tumeanza tutengeneze kitu ili kupatikana katika kile ambacho tunakihitaji, kwa maana sisi benchi la ufundi na wachezaji tumepata muda mzuri sana kujiandaa, na naamini kabisa vijana wako vizuri na wako tayari katika kile ambacho tunakihitaji katika msimu huu. Kikubwa tuendelee kuwasupport vijana. Kikubwa ambacho tumekiona au ambacho tunakihitaji kutoka kwao ni kusupport vijana, kwa maana hiyo kwa tofauti na timu nyingine ambazo zipo, lakini vile vile tusiwe tunakuwa watu wa kukariri, kwa maana misimu imepita tunasema na Simba tunataka ubingwa, Simba tunataka ubingwa, umeona. Kwa hiyo inapokuwa tofauti kwa, lakini sasa hivi timu ipo na Mgosi na timu ni ya Simba na wana Simba wote wanatakiwa wasupport inapofikia kipindi cha mashindano ya TFF, kwa maana ligi ya vijana. Kwa wito kwa washabiki wa support timu, waipende vijana, wahamishe vijana, kwa maana hili waweze kufika malengo yao. Lengo la klabu ni kuwatengeneza kuweza kutoka hapa walipo kupanda juu, lakini vile vile kuweza kuwatoa katika timu nyingine katika zile nafasi ambazo zitakuwa zinapatikana au katika timu ambazo zitakuwa zinahitaji vijana. Kwa lengo la Simba ni kuwatengeneza, na Simba wamenipa jukumu hilo la kuwatengeneza, kwa tutawatengeneza kwa vile ambavyo inavyohitajika. Kwa maana hiyo hususan katika sekta zote naamini tumekamilika kwa kila kitu sahihi au usahihi wa vijana umekwenda vizuri, na tunaendelea kuendelea kuwatengeneza ili kufikia malengo yao, lakini pia kufanikisha lengo la Simba. Kila kitu inakuwa ni utaratibu na malengo ambayo yamewekwa. Lengo la Simba ni hilo, lakini utofauti ambao ulikuwepo, kwa maana sio tu kutoka Simba B kupanda timu kubwa, hapana, kuna idadi ya watu ambao wanahitajika. Lakini vile vile umeangalia ligi ya mwaka jana, mechi 6 za mwisho vijana karibia 8 wamekwenda kumalizia ligi ile, wameweza kufanya kile kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo ni program ambayo inakuja katika swala la kupandisha, lakini umeona pia usajili ambao tayari ushakamilika Simba. Kwa hiyo tunapokwenda sasa, wale vijana 8 ambao walikuwa wamemalizia ligi, hatujajua program na mustakabali wa walimu na viongozi ambao wako juu wataamua kuwapandisha wangapi katika msimu unaokuja, sababu washapewa nafasi na wameonekana. Lakini vile vile sio lengo tu la kwamba wachezaji wangu nimewaambia, sio lengo kutoka timu B kwenda Simba, au sio? Lengo la Simba ni kuzalisha vijana ambao wataendeleza vipaji vyao katika timu zozote zile za Tanzania ambazo zilikuwa zinawahitaji au wao wanahitaji kwenda, lakini vile vile katika utaratibu ambao utakuwa umepangwa vizuri na viongozi ambao wamepanga sasa hivi, watakuwa na mikataba ambayo ni mirefu, watacheza. Wale wapata bahati ya uwezo kupandishwa timu kubwa watapandishwa, wale ambao hawajapata bahati ya kupandishwa timu kubwa basi watapelekwa timu nyingine, kwa maana lakini wakiwa chini ya Simba, kwa maana watakuwa wanaongoza. Kwa maana sio kupanda juu tu, hapana, ni kuendeleza vijana na kuwasuka vijana ili kuweza kutoa sasa kwa Simba iwe ni kizazi cha wachezaji katika ligi zote za Tanzania.
Hakika muda wako ni thamani kubwa mtazamaji. Itoshe kusema mwisho wa jambo moja ni mwanzo wa jambo jingine zuri. Asante kwa kuitazama Simba TV. Mpaka wakati mwingine.